Kujitambulisha, naitwa Ludwin Paul, ni afisa habari na mahusiano kutoka Truth Media na Truth Group in general. Tumetambulisha vitu vingi ambavyo vinafanywa na Truth Group, lakini kubwa leo tunagusa upande wa Truth Media. Kama tunavyosema, hakika ni za kweli. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kuwapa ni cha ukweli, kwa sababu media ina vitu vingi sana na Truth Media inafanya vitu vingi, inafanya vipindi vya serious, lakini tukaona kuna kitu kina miss, watu wanahitaji kuenjoy, ndio maana tukaona wacha tutengeneze kipindi alafu tumtafute mtu wao pendwa, tuweze kumkabidhi hiko kipindi. Ningependa nitoe muktasari wa kipindi ambacho ataenda kukifanya Bwana Makuba ambacho kinaitwa Game Over. Game Over ni kipindi ambacho hakipo serious 100% na kipo serious kwa baadhi ya vitu ambavyo vinatokea huko mtaani. Kwa hiyo kikubwa tunachokifanya ni kuenjoy, kwa sababu hii ni burudani na burudani haina limitation ya ufanyaji, ile ina misingi ya ufanyaji.
Jamani, mimi kama Markuba nachoweza kusema kwanza, nasema asanteni kwa kufika waandishi wa habari siku ya leo Jmosi na kuonana na kusapoti, na mimi kama mimi kutambulishwa mimi kuwa mtangazaji mpya wa kipindi cha Game Over, mtangazaji wa Truth Media na kuendesha kipindi hichi. Nachoweza kusema na washukuru sana na support yenu kama support yenu kwa kulike, kwa kufanyaje. Habari hizi siishie tu hapa, na pia mkiona, najua nyie mtafanya kuwa chachu na kuhamasisha huko watu waendelee kulike na kuangalia, itakuwa ni gudigudi yao. Nachoweza kusema asanteni waandishi, asanteni Truth kwa kunisaini kuwa mkali wade new yechi yechi.
Nimedokezwa kwamba kipindi kitaruka saa 10 baada ya press. Kwa hiyo baada ya press ikifika saa 10 kamili nikutane na notification za Instagram, YouTube na hizo platform zingine, tutapata kuenjoy iko kipindi. So Makuba, nikukaribisha ongee mawili matatu, watu wapate kukusikia na upate kuambia kwenye kipindi kuna nini cha ziada. Huenda lingani nimeongea, lakini kuna vitu wewe unavyo watu wangetaka kuvisikia vizuri zaidi.
Asanteni sana na ndugu zangu wa Truth Media, waliona kweli kitu kikubwa ambacho mimi ninacho mpaka wakanitoa kule Arusha na kunileta Dar es Salaam hapa Truth Media, the first one kuletwa huku, ya kwamba mimi ni mtangazaji wa kipindi ambacho kitaitwa Game Over. Ni kipindi ambacho kitakuwa na burudani mbalimbali, mpaka pranking tutacheza huko, Markuba nitakimbizana nao huko. Kwa hiyo ni burudani ambao raia watapata kwa kupitia Markuba na Truth Media, mkiwemo ndani ya Truth Media. Damani, ni burudani kwa wote, hakika ni za kweli, hakika ni za kweli. Markuba Truth Media, nakubali na naamini kabisa raia ambao mnanisikiliza sasa hivi hapa, naamini mta like na kusubscribe huko YouTube, Instagram, hata kwa TikTok mta like na kuangalia vitu vipya damani. Markuba yuko kwa ajili ya Watanzania na Watanzania. Naamini kabisa mimi Markuba nawategemea nyie, maana bila nyie mimi siwezi kuwa Markuba bana. Na Markuba anahitaji kuwapa burudani Watanzania. Watanzania jamani, tuwe pamoja. Truth Media ni za kweli na imekuja kumchukua Markuba jamani.
Yeah. Yes.
Ni kweli ndugu yangu, na ilikuwa ni burudani kwa sababu mimi kama mimi sikuwahi tena kuwaza kama nitakaa nipande nitembee usafiri wa angani mawinguni. Nikaona huu jua lisije likaanguka, lakini ndo hali halisi dangani, mambo ya dunia inaendelea kiteknolojia, kidijitali. Ndugu wangu, ilikuwa ni furaha sana kwangu kupanda pipa kutokea kuanzia huko mpaka hapa Dar es Salaam na kuletwa kuwa new yechu yechu, ndugu wangu, mtangazaji mpya wa Truth Media, kipindi Game Over. Kwanzia kwanza mimi nilipotoka huko, maana nilikuwa sielewi ndugu wangu, na nikaja nikachukuliwa na Truth mpaka kuletwa hapa Dar es Salaam. Kwanza na Mungu awabariki kwanza, na waahidi ya kwamba mimi nitakimbiza na nitatoa mchango wangu kwa kipindi hichi ambacho nitakuwa nimepewa mimi cha Game Over. Yaani nitakuwa nimejitoa, sio kwamba eti kuangalia eti mimi napatani. Yaani mimi ninajitoa ili kuwa maslahi kwa Truth na kwa jamii pia, na jamii pia ikiangalia itaangalia na kufanya maelekezo ya kulike na kufanyaje, pia kipindi chetu kitaenda juu na Truth itaenda juu, na waahidi ya kwamba nitapiga kazi kinyama.
Na kuumiza akili sana. Ma content kama yote Truth Media. Kwa kweli kama mimi kwa kweli michezo nilikuwa siko, lakini tabia sasa niwe sasa kwenye michezo kutokana na jinsi dunia inavyoenda na watu wanavyoenda, kutokana na michezo kama michezo. Michezo ni burudani bana, kuanzia moyoni mpaka nje damani. Michezo kwa afya, michezo ni burudani kwa wote. Tabiri na mimi fuatilie swala la michezo na kuwapa watu burudani za kimichezo na habari za kimichezo. Simba na Yanga, nasema wale ndugu zetu wa Simba damani ndio ile sasa miti yote uteleza nyani pale, kweli walikamatwa, lakini sasa ilikuwa ni kipigo sana, ni kilio kwa washabiki na ni kilio kwa wachezaji, mpaka na kocha damani kumuvuzishwa, yani kuambiwa imetosha, Robati hii ni aje, mpaka kuitwa Babati hii ni aje na kubabatizwa jina hiyo ni aje. Damani wasikate tamaa ndugu zangu, yaliyotokea wajue kwamba wajipange kwa michezo na game zingine, watafuta machozi kwa game zingine na watapata ushindi tu, wasiogope damani. Asiyekubali kushindwa so mshindani damani. Wasikate tamaa washabiki na wanamichezo wenyewe wa Simba Rade.
Hatakuwa mwandishi wa habari ila atakuwa mtangazaji wa kipindi ambacho kinaitwa Game Over. Ila tunaweza tukamuona kwenye baadhi ya vipindi kama tu tunasema chachando, yani anaweza akawa anaita tu amsha tu fulani zile nakshnash, lakini kipindi chake cha Game Over akihusiani kabisa na michezo wala na muziki wa aina yoyote. Sawa. Na ni kipindi ambacho kama mwenyewe alivyosema, unaona kuna prank mbalimbali, ni kipindi fulani hivi tunaweza kutumia lugha za mtaani kwamba cha kimiayusho, kina maswali fulani ya kiwaki, sijui ushaelewa, lakini ni maswali muhimu sana kwa watu ni muhusika ambaye anakuwa anaulizwa na yule ambaye anatazama, kwa sababu kuna vitu lazima tuwe tunavijua tu ile kikawaida, lakini kuna changamoto inatokea watu waga hawajui hata kitu ambacho wanadhani ni chepesi kabisa kujua. Mfano tu mzuri, wewe mtu akikushtukiza tu bubu moja mara moja ngapi, ujue inaweza ikakutoka tu afu ukataja jibu sio. Kwa hiyo ni kuna wakati wa userious, afu kuna wakati watu wanahitaji burudani, wanahitaji kuenjoy. Kwa hiyo ile sehemu kwa Truth Media tumeona tumkabidhi hapa Marukuba ili aweze kutisha nayo, ndio maana tukaita Game Over.
Yeah, Bwana Marukuba.
Kweli.
Waandishi wa habari lakini na kwa Watanzania kwa ujumla, Bwana Marukuba kuwa ni chuma kipya ambacho kimesaini na Truth Group, Truth Media, na huu ndo uzi wa Truth Media, hakika ni za kweli, na kipindi chake tunakiintroduce kwa mara ya kwanza hapa Truth Group. Kipindi ambacho kinaitwa Game Over ni kipindi ambacho kitakuwa kinaongozwa na mtangazaji wetu mpya Bwana Marukuba.
Marukuba hapa bwana, au sio?
Marukuba.
Hivyo kwa pamoja tunaomba tumkaribishe, lakini pia
Baba. Good.
Bwana, au angeuvaa kabisa.
na kuweza kumpokea.
Ngoja kwanza.
Mbele yenu hapa anaitwa Chad Black, ni marketing manager wa Truth Group, lakini nimeambatana na mgeni rasmi wa leo, Bwana Marukuba. Shortly nikizungumzia Truth Group naizungumzia kama company ambayo inaendesha biashara nyingi ndani yake, ikiwemo online media which ni Truth Media, lakini pia tuna deal na biashara za nguo which tuna duka linaitwa Kwa Mchina. Ya, Kwa Mchina ni biashara yetu ya nguo Truth Group ambayo pia tuna deal nayo. Tuna deal na nguo pia, tuna maduka ya nguo ambayo yanaenda kwa jina la Kwa Mchina Store, lakini pia tuna biashara nyingine pia ya uuzaji wa vifaa vya magari which inaitwa Kwa Dalimi Auto Spares. Ni spare zote za magari zinapatikana pia. Lakini pia tuna mambo ya kuuza viwanja, kuuza nyumba, kukodisha nyumba which inaenda kwa jina la real estate. Yeah, tunadeal pia na biashara hiyo. Hiyo ni shortly kwa Truth Group. So tunadeal na hizo biashara.